Private hospital wengine si huwa wana exaggerate. Ushawaienda private hospital ukiwa maybe na homa hivi ama unaumwa na mwili uchovu uchovu, ngiri 8 unasikia zimeisha, unashangaa kwani hao watu ni surgery wame perform, hmm? He, private hospital mna exaggerate. Saa zingine si zote, but kuna wale wanachoma bet. Unastukia uko na kakidonda, umeona hii kidonda ni kama imekuwa too much, unaenda hosi, unasikia ni kama utaenda theater, daktari anasema unaenda theater na ni major surgery. Ati na utalipa 20,000. Unastukia ka spirit kanakwambia we, wacha nijaribu Mission Hospital ama niende public hospital. Unastukia umeenda ukafungwa kidonda, ukapewa tu antibiotics na painkillers na ukaenda home. Mpaka unajiuliza hii surgery ungepelekwa, mbona watu warisk maisha ya watu juu ya pesa? That is being greedy. Sikatai kila mtu work for benefit, but kwa madaktari hapana, msi exaggerate hivyo mpaka unaingiza mtu theater. Unajua hii ni scar atakuwa anaiona maisha yake yote. Hiyo si poa. Wacha niwaambie ukweli, hiyo si poa. Kuna time mtoto wangu alifinywa na mlango, unaona kaka kidole, kucha ikatoka, kucha ilikatikia hapa karibu na chini, ikaangalia the other side. Msichana wangu akamkimbiza ka private tu, akaulizwa, "Where is the parent?" Kwa sababu lazima asign huyu mtoto aingie theater. Eh, ati part of the finger will be lost. I was like, kwani mumeenda wapi? Toka huko, hebu mlete. Nikaenda nikapeleka mtoto hosi, akafanyiwa scan, akaambiwa hii kidole hata haina injury, mfupa haijaguzwa, so mtoto alishonwa. Hata within wiki 2 ungejua mtoto alikuwa ametoka kucha na ikamea ingine, ilikuwa imepona, ni kucha tu inamea. Hebu niwaulize, unawezaje risk maisha ya mtoto, uharibu maisha ya mtoto na kukata mtoto kidole juu ya kutaka pesa 20,000? Eh, mi unajua vitu zingine hata nikiwaambia mnasema na exaggerate, but tuangalie tu logic. Vitu zingine ni logic bana. Hmm? Hata kama ni kuexaggerate, si uexaggerate na utibu mtu, usirisk maisha yake ati mpaka unaingiza mtu theater. Ah, that is being very wicked. Hmm? Una imagine mtu akikwambia na hizi surgery huwa wana perform kwa sababu naweza jiuliza aje. Mbona uinsist mtu afanyiwe major surgery umkule nduu na hiyo scar atabaki nayo na ni kitu mngemtibu aende tu home. Hey, madaktari, I thought ni calling. Ah, saa zingine hata kama ni pesa hiyo si poa. Nawaambia out of experience. Vitu zingine private hospital wana exaggerate but si zote. Kuna zile private hospital mzuri. Eh, homa na joint pain unastukia 10,000 hakuna. Na ukiangalia saa zingine hata umepewa painkillers na tu antibiotics cheap cheap. Eh, unastukia umedungwa injection ya tramadol. Eh, umeambiwa injection moja ni ngiri 2, tramadol kutoka 170. Si uambie mtu hata ni 300. Hata punch. Ni understandable, usi exaggerate that much. Eh, ati ngiri 2 na ni ya 170. Ah, hiyo sipo. Hata kama you work for benefit, ah, hapa mnachoma bet. Tuambiane tu ukweli na msinikasirikie. Mm.